Tunaishi kwenye dunia inayotufundisha kujali kila kitu, kila maoni, kila maumivu, kila kushindwa, kila majaribu ya watu. Matokeo yake, tumechoka kisaikolojia, tumechanganyikiwa na tumepoteza mwelekeo. Mark Manson anakuja na ujumbe mkali lakini wa kweli. Tatizo la maisha si maumivu, tatizo ni mambo tunayochagua kuyajali. Katika kitabu hiki, Manson hatoi ahadi za mafanikio ya haraka. Badala yake anatuambia ukweli ambao watu wengi hawapendi kuusikia. Maisha mazuri yanahitaji kukubali mateso sahihi. Anasema, you can't have a meaningful life without embracing pain. Katika uhalisia wa maisha yetu ya kila siku, wengi wetu tunajaribu kukwepa maumivu. Tunataka kila kitu kiwe laini, kila mtu atupende, kila hatua isiumize. Lakini Manson anatuonyesha kuwa kukwepa maumivu kunazalisha maumivu makubwa zaidi, ya kujilaumu, ya kuishi maisha ya wengine na ya kujisahau. Kitabu hiki kinatufundisha kuchagua mapambano yetu. Sio kila kitu kinastahili nguvu zako, sio kila maoni yanahitaji majibu yako, na sio kila kosa linapaswa kukuua kisaikolojia. Katika jamii yetu kuna shinikizo la kuwa kila kitu kwa kila mtu, lakini Mark Manson anasema ukijaribu kujali kila kitu hutakuwa bora kwa chochote. Huu sio ujumbe wa kutojali maisha, ni ujumbe wa kujua nini ni muhimu na nini si muhimu. Katika mahusiano, wengi wanateseka kwa sababu wanajali vitu visivyoweza kudhibitiwa: maneno ya watu, mitazamo ya zamani au makosa yasiyorekebishika. Lakini Manson anatukumbusha, you are responsible for your actions, not for other people's reactions. Hii ni hekima nzito sana, inatupa uhuru wa kuishi bila kuomba ruhusa ya kila mtu. Katika kazi na mafanikio, wengi wanatafuta furaha bila shida, lakini Manson anasema wazi, furaha ya kweli inatokana na matatizo yenye maana. Haukuwa umeumbwa kuishi bila changamoto, uliumbwa kuchagua changamoto zinazokufanya ukue. Kama Friedrich alivyosema, he who has a why to live can bear almost anyhow. Na Mark Manson anaeleza wazo hilo kwa kusema, maumivu yasiyo na maana yanakuangamiza, lakini maumivu yenye kusudi yanakujenga. Katika dunia ya mitandao ya kijamii tunajilinganisha sana. Tunatamani mafanikio ya watu bila kuona maumivu yao. Kitabu hiki kinatukataza kuabudu mafanikio ya juu juu. Kinatuambia angalia gharama kabla ya kutamani matokeo. Na hapa ndipo ujumbe mkuu unapokaa. Kujali kidogo mambo yasiyo na muhimu kuna kuachia nafasi ya kujali sana mambo ya msingi. Mwisho wa yote, The Subtle Art of Not Giving a Fuck si kitabu cha ukaidi, ni kitabu cha uwajibikaji wa ndani, uaminifu binafsi na uhuru wa kiakili. Kinakufundisha kusema hapana bila hatia. Kinakufundisha kukubali mapungufu yako bila kujichukia. Kinakufundisha kuishi maisha yako, sio ratiba ya matarajio ya watu, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kudhibiti kila kitu, lakini unaweza kuchagua unachojali. Na hichi ndicho kipimo cha maisha yenye maana.